Watatu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wameuawa katika majibizano ya risasi na jeshi la polisi yaliyodumu kwa zaidi ya saa 15 katika mapango ya mawe waliokuwa wakiyatumia kujificha. Taarifa ya mwandishi wetu Henry Kavirondo kutoka Mwanza inafafanua zaidi.
Mapango hayo yapo mtaa wa Utemini, kata ya Mkolani, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza, jirani na msikiti wa Rahman, ambapo waumini watatu wa dini ya Kiislamu waliuawa hivi karibuni wakiwa kwenye ibada. Tukio hilo limetokea jana majira ya saa 10 jioni wakati maafisa wa jeshi la polisi mkoani Mwanza wakishirikiana na kikosi cha usalama wa taifa walipofanikiwa kulizingira eneo la mapango hayo ya mawe ambayo limekuwa likitumiwa na watu wanaoaminika ni majambazi kama sehemu yao ya maficho baada ya kufanya matukio ya uhalifu. Kamanda polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi anaeleza juhudi zilizofanywa na jeshi hilo katika kupambana na majambazi hao wanaodaiwa kufanya uhalifu katika maduka ya miamala ya fedha, ambapo katika tukio hilo askari polisi mmoja alijeruhiwa vibaya.
Hebu siku nzima tulikuwa tunapambana nao wale wasitoke, wao vuruga wasiweze kutoka kwenye lile pango. Kwenye juhudi hizo napo ziweza kuzaa matunda asubuhi kuweza kumpata huyu kupiga risasi kwa sababu alipata upenyo, lakini waliweza kufukuzwa na kupiga risasi na ikaweza kupatikana hii silaha SMG ambayo ndani ya magazini moja kuna risasi 8. Lakini tuliweza kufanikiwa kuingia kwenye lile ambao wenyewe wanaita nyumba hiyo kama pangwe, ndio tukaweza kupata vitu vyote hivi.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amewapongeza wananchi kwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuwafichua wahalifu ikiwemo dereva bodaboda ambaye alitoa taarifa mara baada ya kukodiwa na jambazi mmoja.
Kuna bodaboda ambaye kafanya kazi kubwa sana, alikodiwa na mhalifu mmoja yule, akamtoa alipokimbia huku, akampeleka sehemu, akamshusha. Yule bodaboda mwenyewe kwa gharama zake akaamua kufikisha taarifa mahali fulani, bado akaombwa rudi hapo alipoingia tupapati, akarudi tena hapo alipotolea taarifa, wakawa radhi kumpa gharama zake, akakataa, akasema mimi nimetimiza wajibu wangu, acha mimi niende zangu.
Nikawa nimepigiwa simu na wananchi wangu kwamba kumetokea purukushani kati ya polisi na majambazi. Baada ya hapo nikawapigia wajumbe wangu wa serikali ya mtaa, wakanihakikishia kwamba ni kweli kuna majibishano kati ya majambazi na polisi.
Naendelea kusisitiza na kutoa onyo kwa yoyote yule ambaye atapenda kufanya au ataendelea kufanya matukio ya aina hii, kwa maana ya kutumia silaha, mshahara wake ndio utakuwa kama huu ambao wengine wamepata wangapi? Watatu. Hilo sisi hatutakuwa na masiara na hatuweze kusema kwamba kuna msalie mtume.